Halo, Babu Owino, dakika moja. Wacha Babu Owino. Haya, DJ, DJ.
Haya, haya, haya. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. We ni mama unapiga mwe. Jana mlisikia yule jamaa. Yule jamaa alichemka sana. Ruto ana hasira sana. Ile hasira ni moto sana, na ile hasira inaweza chemsha mbuzi jamani. Na huyo jamaa jana aliongea kwa hasira akipiga Uhuru. Mkiona mtu amechemka hivyo kama maji, huyo ni mtu ambaye tayari ako opposition. Ukiona mtu anaongea kwa hasira, ako wapi? Opposition. Na tunaambia Ruto, huyu Raila Amolo Odinga, huyu si rika yako. Rika yako ako hapa. Rika yako hata Junet huyu akisimama na Ruto jamani, si anamweka chini? Huyo mtu ni mkebe ya bluba? Mkebe ya bluba? Jambo la pili, watu wa Masai leo mmeamua. Mmeamua ni baba, kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu. Ili Wamasai wapate maji, Raila lazima awe rais. Ili Wamasai wapate mabarabara, Raila lazima awe rais. Ili Wamasai wapate elimu ya bure, Raila lazima awe rais. Ili Wamasai wasiibiwe mashamba zao na Ruto, la Raila lazima awe rais. Ili Wamasai wasiibiwe mifugo zao na Ruto, Raila lazima awe rais. Na la mwisho, katika serikali ya Raila na Karua watu watararuliwa. Ukiona umaskini, rarua. Ukiona unemployment, ukiona mwizi wa mbolea, ukiona Ruto, ukiona Rigathi, ukiona candidate wa kamiti. Asanteni.
Asante sana. Haya, sasa nataka kualika Mheshimiwa Peter Kenneth awasalimie dakika moja.
Haya. Suswa oye! Suswa oye!